Yako halmashauri ni kiasi gani kwa bajeti ya mwaka 2023/24?
Kwa mwaka 2023/24 bajeti ni bilioni 5 milioni 400. Bilioni 5
Alafu angalie tu wananchi.
Bilioni 5 milioni 400.
Bilioni 5
Bilioni 400.
ni mapato yenu ya ndani au ni bajeti?
Bajeti total.
Mapato yenu ya ndani kiasi gani?
Mapato ya ndani ni bilioni 2.8.
Eh?
Bilioni 2 milioni 800.
Bilioni 2 na milioni 800. Na sasa amekusanya kiasi gani?
Tumeshakusanya kwa mapato ya ndani bilioni 1 milioni 800.
Kwa bado tunadaiwa kama bilioni 1.
Ndio.
Na kwa muda uliobaki mwezi wa 5 wa 6 tutafanikiwa?
Tutajitahidi tufanikiwe.
Wewe una muda gani hapo?
Huu ni mwezi wa 5.
Ni mwezi wa 5 huu. Yaani ni mwezi wa 5 kwa maana wa miezi 5 au?
Yeah. Toka nimehamia.
Jamani watumishi, mkipata hii platform onyesha uwezo wako, si ndio? Siku na maandiko yanasema onyesha umepata kibali mbele za Bwana. Unapata hii fursa, unajenga confidence hata mtu aliyekupendekeza uwe mkuu wa idara anasema yes jembe. Sababu hapa ni namna mbili tu. Wananchi wafurahie na majibu yako, wawe na matumaini, au wananchi wapoteze matumaini na majibu yako. Wewe una miezi 5 hapa.
Ndio mheshimiwa.
Kwa unavyoona, kwa uaminifu mkubwa kabisa mbele ya wananchi ambao ndio walipa kodi, watu wako kwenye idara yako, unafikiri ni watu sahihi wa kukusaidia kukusanya mapato au wanakuwa sehemu ya kuvuja mapato?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Nakusikiliza mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna ambao wako vizuri na ambao sio waaminifu kama wao.
Haya. Sasa ndugu yangu, mbona mimi nakula kwa kuongea? Mkipewa naomba kurudia tena. Mkipewa nafasi, hebu toeni sauti watu hawa ndio waajiri. Hata kama mbele yangu naongea hivyo, akija mwananchi akakuuliza maswali pale, si unaweza kumfukuza tu. Swali langu naomba unisaidie jibu tena. Tumalize, nataka tukimbie, nataka niwasikize wananchi.
Sawa mheshimiwa.
Aya, niambie dadangu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mlifika nilikuwa kama nikijiorienti ili kuwajua waasi
Tukupe maji ya kunywa?
Hapana, baadaye.
Eh? Aya, kaa kiti hapo. Nipe orodha, mimi ninayo hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nataka unipe orodha na uniambie hapa mbele ya watu mpango wao wa kushughulika nao. Kwa sababu likitokea la kutokea hatutawaangalia wao, tutakuangalia wewe mwenye idara. Na taarifa za ubadilifu nazo. Taarifa za mfumo wa tasa ninazo. Kutoka kwenye posi ninazo. Na idadi ya wanaokusanya hizo pesa za watu ninawajua. Na mimi nina mwezi mmoja na wiki. Wewe una miezi 5. Nikupe dakika za tafakari.
Sawa mheshimiwa.
Nikupe muda wa kutafakari ili uje na majibu?
Ndio mheshimiwa.
Au hii sauti haifiki kwako?
Inafika.
Haya, dakika ngapi?
Dakika 10.
Si 10 sio nyingi, si ndio? Haya. Chukua dakika zako 10.